Wakaazi wa Vanga eneo la Lungalunga kaunti ya Kwale huenda wakapata afueni ya tatizo sugu la maji baada ya kuzinduliwa kwa bwawa jipya eneo hili.
Na wakazi sasa wakisema kwamba wana matumaini kwamba bwawa hili la unyunyiziaji maji la Waga Machame litawapa utoshelevu wa chakula.
Na Mary Muoki alikuwa Kwale na hii hapa taarifa yake.
Kwa kawaida, kaunti ya Kwale inatambulika kama yenye ukame mwingi kupindukia. Jua kali na joto jingi limeifanya kaunti hii kuwa mojawapo ya kaunti zenye umaskini mwingi kutokana na ukosefu wa chakula. Hata hivyo, bwawa la Waga Machame limegeuza taswira hiyo.
Hivi sasa twang'oa nyasi, tutengeze tengeze huku twafyeka, twapandisha nyasi juu, tuweke mipunga tumwage mwage. Ukishaanza kukua ndio twang'oa kila tuka ukitakita.
Kwa hiyo tutaingia mashamba tulime, tutarudi kama tulivyokuwa tukilima hapo mwanzo. Hapa maji tulipozuia maji palikuwa pana matatizo. Kwa hiyo serikali ikajitolea kutoa pesa ikafanikisha mradi.
Miaka mingi, wakulima katika kaunti hii ya Kwale walitegemea maji ya mto Umba unaovuka kutoka Tanzania kuingia Kenya kunyunyuzia mazao yao wakati mvua ilipokosekana. Hata hivyo, mto huo uligeuza mkondo wake na wakulima walipoteza chanzo kikuu cha maji ya unyunyizaji, hali ambayo iliathiri vibaya kilimo na mazao eneo ambalo mvua huwa haitabiriki. Wakulima hapa waliomba msaada kutoka kwa serikali.
But because the river Umba changed its course, it got to a different direction and now it left the river Umba dry. So we are basically abstracting a third of that volume back to its original course.
Sisi tulikuwa tunalima mpunga kwa wingi, tuna uwezo wa kulisha nusu ya Kwale, lakini tu mto ukakatika, makusudio yote ya kilimo yakakatika.
Huku maji ya Waga Machame yanapoanza kutiririka, wakazi wa Kwale wanatazamia mazao yao yatastawi na maisha yao kuimarika.
Huu mradi utasaidia sisi na jamii zetu nyingine. Kwa mashamba mara nyingi sio tunapanda mpunga. Na furaha tena furaha kubwa kwa serikali kujitolea kutengeneza huu mradi. Na mradi utatusaidia sisi na vizazi vijavyo. Kwa mfano hapa mradi huu tutapata mpunga kwa wingi. Mimi mpunga ilikuwa siku za nyuma twavuna, nasomeshea watoto chakula.
We've actually been doing a lot of rice production. It's only that they occurred a small challenge when there were floods back in 2017, and the river kind of diverted. So what our engineers have actually done, one of the first steps, is actually to build the weir that you're seeing, this is called a weir, to try and train the river back to the farms.
Katika upande wa pili wa kaunti ya Kwale, ujenzi wa bwawa kuu la Mwache umeshika kasi. Mradi huu umetajwa kama suluhisho kuu la maji kwa kaunti za Mombasa na Kwale kama moja ya miradi mikubwa ya maji katika ukanda wa Pwani. Lengo ni kuboresha upatikanaji wa maji eneo la Kwale, Mombasa na kaunti jirani ya Taita Taveta.
Tend to do 1,000 acres of irrigation in that area. Again, we're also going to do 10 water pans. This area, again, we have a lot of lagers flowing. So we will be impounding those lagers. We'll be doing check dams so that we can impound those lagers and help them do agriculture and also do fodder for their livestock.
Mpango wa unyunyizi maji wa Waga Machame na bwawa la Mwache sio miradi ya miundombinu pekee, lakini ni viashirio vya mwamko mpya na matumaini kwa wakazi wa Kwale na Mombasa wanaopitia madhila ya uhaba wa maji miaka nenda miaka rudi. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.